Alphonse Makokha Makacha.
Ndio mama yangu.
Wewe sema mheshimiwa, hapa tuko kotini.
Tuko kotini. Ndio mheshimiwa.
We ndio Alphonse Makokha Makacha?
Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Nasoma majina ambayo yako katika charge sheet. Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 4 mwezi uliopita uliiba pesa za umma ambazo zilikuwa zimechangwa na wananchi.
Ngoja kidogo. Hiyo ni ya hii mwaka ama ni ya mwaka gani hiyo?
Mzee, kwani tuko wapi sasa? Si ni hii mwaka?
Ni hii mwaka? Oh, sawa.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 4 mwezi uliopita mwaka huu uliiba pesa za umma ambazo zilikuwa zimechangwa na wananchi kwa madhumuni ya kujenga kituo cha polisi.
Ndio. Tena.
Na police post.
Police post, mheshimiwa. Ndio.
Na nikiangalia hapa naona umefikishwa hapa mara mbili ukikanusha mashtaka. Leo utakataa ama bado utaendelea?
Mimi bado nakataa mami. Nakataa.
Si mami, mbona unapenda kuniita mami?
Wewe mara ngapi wewe?
Sorry, mimi bado nakataa, ninamuita jina ya adabu.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Hiyo ndio jina mzuri.
Sawa, nakataa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wako.
Ukweli wa kesi tuko nao na mashahidi wote wako hapa nje. Na ukweli wa kesi ni kwamba mshtakiwa Alphonse Makokha aliwahi kuchaguliwa katika mkutano ambao ulikuwa pale Katwekera, wananchi ili waweze kujenga police post kwa sababu ya usalama wao.
Ndio. Ndio.
Alichaguliwa kuwa kama mweka hazina, na siku hiyo mkutano wa kwanza waliweka 60,000.
Ndio. Oh.
Akapewa ili wakirudi wakikutana wafungue account.
Ndio.
Mheshimiwa, baada ya kuweka hizo pesa, mshtakiwa aliwahi kuchezesha hiyo pesa kamari kwa redio na zote zikaliwa. Siku iliyofika ya mkutano alipotea.
Enga, you know, you have to know something.
Wewe kaa hapo, kaa hapo.
Alipotea. Wewe kaa hapo.
Si mi nilikula, nilikuliwa.
Subiri wakati wako wa kuongea utafika.
Ati?
Si mi nilikula, nilikuliwa mheshimiwa.
Na nani? Nani alikukulia?
Quote of the point. Mimi na redio mheshimiwa.
Katika mchezo huo huo aliweka 60,000 na zikae kuisha. Na